Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV, tunakusogezea habari za michezo kupitia magazeti mbalimbali yaliyobamba asubuhi hii ya leo. Katika kurasa mbalimbali za magazeti kuna habari kemkem ambazo zimeweza kuandikwa asubuhi ya leo Disemba 13. Subscribe na like Bugene TV kwa habari nyingi za michezo kila wakati, kila saa. Tukianza na gazeti la Mwana Sport lenye habari kubwa kabisa ambayo inasema hapo vipi, hapo vipi, HERSI sasa tutawaonyesha try again kama kawaida yetu. Hapo vipi, HERSI sasa tutawaonyesha try again kama kawaida yetu. Ni habari kubwa katika gazeti la Mwana Sport. Habari nyingine ni weka niweke, weka niweke. Hii ni habari kutoka kombe la dunia, Croatia vs Argentina. Weka niweke ni Croatia vs Argentina. Kirafiki leo Jumanne, Arsenal vs AC Milan saa 11 jioni Dubai. Morocco wako dunia yao. Ni habari nyingine katika gazeti la Mwana Sport. Habari nyingine, tetesi za usajili Ulaya ziko hapa. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwana Sport kuna habari inayosema rekodi CAF. Simba imekuwa na mwendelezo mzuri kwenye mechi za kimataifa nyumbani huku Yanga kufanya vizuri nje ya Dar. Rekodi CAF. Simba imekuwa na mwendelezo mzuri kwenye mechi za kimataifa nyumbani huku Yanga wakifanya vizuri nje ya Dar. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwanasport, katika ratiba, katika gazeti hili la Mwanasport kuna makundi hapa. Naona Yanga katika kundi hili D wakiwa na TP Mazembe, Monastir, Yanga pamoja na Lili Bamako. Katika gazeti hili la Mwanaspoti kukiwa na makundi yameweza kuonyeshwa hapa shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga ikionyeshwa katika kundi D, lakini pia kuna ratiba yote iko hapa. Simba ikiwa kwenye kundi lake pia katika ratiba yote Simba, ratiba yote Yanga iko hapa. Wameweza kuonyesha ratiba ya makundi Afrika shirikisho pamoja na bingwa Afrika. Ujipatie gazeti la Mwanaspoti uweze kusoma ratiba hiyo katika gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo, ikiwa imeonyesha ratiba hiyo ya Simba na Yanga katika makundi walioweza kupangiwa, lakini pia ikionyesha Yanga katika kundi D ikiwa inaonyeshwa hapo na timu zingine zinazoshiriki shirikisho barani Afrika. Jipatie gazeti la Mwanaspoti uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Lakini gazeti jingine ni Mwanahabari Michezo lenyewe likiwa na habari kubwa kabisa ambayo inasema makundi michuano ya Afrika Simba Yanga vitani. Makundi michuano ya Afrika Simba Yanga vitani. Habari kubwa katika gazeti la Mwanahabari Michezo. Simba yatamba kukamilisha usajili wa Manzoki. Simba yatamba kukamilisha usajili wa Manzoki ni habari nyingine katika gazeti la Mwanahabari Michezo asubuhi hii ya leo. Nusu fainali ya kwanza michuano ya kombe la dunia kulindima leo. Nusu fainali ya kwanza michuano ya kombe la dunia kulindima leo. Ni gazeti ya Mwanahabari Michezo likiwa na habari hiyo. Jipatie gazeti hili uweze kunufaika na habari hizo kwa undani zaidi. Wamachinga Sports lenyewe kwa upande wake lina habari kubwa inayosema GSM yamalizana na kiungo wa Uganda Bobosi Byarugaba. GSM yamalizana na kiungo wa Uganda Bobosi Byaruhanga. GSM yamalizana na kiungo wa Uganda Bobosi Byarugaba. Ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Wamachinga Sport likiwa na habari inayosema GSM yamalizana na kiungo wa Uganda Bobosi Byaruhanga. Ni habari kubwa katika gazeti hili la Wamachinga Sport. Yanga uso kwa uso na TP Mazembe shirikisho Afrika. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Wamachinga Sport. Yanga uso kwa uso na TP Mazembe shirikisho Afrika. Simba waangukia kundi moja na Raja Casablanca ya Morocco. Simba waangukia kundi moja na Raja Casablanca ya Morocco. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Wamachinga Sport asubuhi hii ya leo. Jipatie gazeti hili kwa habari nyingi za michezo. Uhuru ukweli daima lenyewe lina habari kubwa inayosema Simba yaepuka mtego, Yanga safi kimataifa. Simba yaepuka mtego, Yanga safi kimataifa. Hii ni ratiba ya makundi michuano ya ligi ya mabingwa shirikisho Afrika. Ratiba ya makundi michuano ya ligi ya mabingwa pamoja na shirikisho Afrika. Simba yaepuka mtego, Yanga safi kimataifa. Hapa kunaonyeshwa na makundi mbalimbali ya shirikisho kimataifa, lakini na ligi ya mabingwa Afrika ambayo kuna kundi A, kundi C, kundi D, kombe la shirikisho pia katika kundi A, kundi B, kundi C na kundi D. Kwa hiyo ligi ya mabingwa katika kundi A kuna timu hapa zimeweza kuainishwa, kundi B, kundi C na kundi D. Jipatie gazeti hili uweze kusoma makundi hayo ya shirikisho barani Afrika, lakini ligi ya mabingwa Afrika. Argentina Croatia nusu fainali ya kibabe. Argentina Croatia nusu fainali ya kibabe ni habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Habari nyingine ni Harmonize apagawa, soma ukurasa 21 wa gazeti hili la Uhuru Daima. Tambo za Mandonga usipime, soma ukurasa 21 wa gazeti hili la Uhuru Daima uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Kwa upande wake gazeti la Jamvi la Habari Sport lenyewe lina habari kubwa inayosema Simba Sports Club yaangukia kundi C. Simba Sports Club yaangukia kundi C. Ni makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika 2022 2023. Simba Sports Club yaangukia kundi C. Ni habari katika gazeti la Jamvi la Habari. Yanga yarudishwa tena Tunisia kombe la shirikisho. Yanga yarudishwa tena Tunisia kombe la shirikisho ni habari kutoka katika gazeti la Jamvi la Habari Sport asubuhi ya leo. Jipatie gazeti hili uweze kusoma habari hiyo. Uganda mguu ndani mguu nje CHAN. Uganda mguu ndani mguu nje CHAN. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari ikiwa na habari hiyo. Jipatie gazeti hili uweze kusoma habari hiyo. Zuchu Diamond shujaa wangu nampenda, nampenda sana ni habari nyingine katika gazeti la Jamvi la Habari Sport asubuhi ya leo. Jipatie nakala gazeti hili uweze kufaidika na habari kemkem zilizomo ndani yake. Kwa upande wake michezo Nipashe lina habari kubwa inayosema Simba yapewa raja Yanga na Watunisia. Simba yapewa raja Yanga na Watunisia. Hii ni habari kutoka katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Zote kuanza ugenini, wapinzani wao wanakimbiza msimamo wa ligi za nyumbani, makocha wasema. Simba yapewa raja Yanga na Watunisia, zote kwanza ugenini, wapinzani wao wanakimbiza msimamo ya ligi za nyumbani, makocha wasema. Southgate ateseka Afrika kujiuzuru ni gazeti la michezo Nipashe likiwa na habari hiyo. Jipatie gazeti hili uweze kusoma habari hiyo. Hat-trick 6 za pigwa FA ni habari nyingine katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Jipatie gazeti la michezo Nipashe uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Michezo Jamhuri lenyewe lina habari kubwa ya kombe la dunia inasema Qatar ni darasa tosha. Kombe la dunia Qatar ni darasa tosha. Ni habari nyingine katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Winnie awashangaza mastaa wa muziki Kenya. Winnie awashangaza mastaa wa muziki Kenya. Ni ukurasa wa 23 wa gazeti la michezo Nipashe Jamhuri leo. Michezo Jamhuri leo ikiwa na habari hiyo, Winnie awashangaza mastaa wa muziki Kenya. Kombe la dunia Qatar ni darasa tosha. Ni habari kubwa katika gazeti la michezo Jamhuri asubuhi hii ya leo. Jipatie gazeti la michezo Jamhuri uweze kufaidika na habari kemkem ndani yake asubuhi hii ya leo. Habari Leo michezo lenyewe lina habari kubwa inayosema Waarabu wachomekwa ya Simba Yanga. Waarabu wachomekwa Simba Yanga CAF. Waarabu wachomekwa Simba Yanga CAF ni habari kubwa katika gazeti la Habari Leo michezo asubuhi ya leo. Waarabu wachomekwa Simba Yanga CAF ni habari kubwa katika gazeti la Habari Leo michezo. Kiungo wa Yanga chamkela kazi. Kiwango cha Yanga chamkela akaze. Kiwango cha Yanga chamkela akaze. Hiyo ni habari kubwa katika Habari Leo michezo. Kiwango cha Yanga chamkela kaze. Kocha England njia panda ni habari nyingine katika gazeti la Habari Leo michezo. Mfuko ajiweka sokoni, soma ukurasa wa 23. Messi Modric ni vita. Messi Modric ni vita. Soma Habari Leo michezo uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Kiwango Yanga cha mkela kaze ni gazeti la Habari Leo michezo likiwa na habari hiyo. Jipatie nakala ya gazeti hili uweze kufaidika na habari kemkem zilizomo ndani yake. Hilo ni gazeti la Habari Leo michezo likiwa na habari hizo. Kwa upande wake Zanzibar Leo michezo lenye asubuhi ya leo na habari kubwa inayosema Dr. Mwinyi anogesha tamasha la kumpongeza. Dr. Mwinyi anogesha tamasha la kumpongeza ni habari kubwa katika gazeti hili la Zanzibar Leo Michezo. Kabadi waenda Uganda mashindano ya Afrika Mashariki. Kabadi waenda Yanga waenda Uganda mashindano ya Afrika Mashariki. Kabadi waenda Uganda mashindano ya Afrika Mashariki ni habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo Michezo. Simba Yanga za pangwa makundi CAF. Simba Yanga za pangwa makundi CAF. Soma habari hii katika gazeti la Zanzibar Leo Michezo. Ronaldo njia panda Ureno, soma ukurasa 21 wa gazeti hili. Ronaldo njia panda Ureno, soma ukurasa 21 wa gazeti hili la Zanzibar Leo Michezo uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo Michezo. Majira lenyewe lina habari gani? Majira lenyewe asubuhi ya leo, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, michezo, burudani, lenyewe lina habari kubwa inayosema Simba Sports Club mikononi mwa Raja Casablanca, ligi ya mabingwa Afrika. Yanga uso kwa uso na TP Mazembe. Simba Sports Club mikononi mwa Raja Casablanca, ligi ya mabingwa. Yanga uso kwa uso na TP Mazembe. Ni habari katika gazeti hili la Majira, michezo, burudani. Mkurugenzi ZBS kuwania wenyekiti Simba. Mkurugenzi ZBS kuwania wenyekiti Simba ni habari kutoka katika gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Jipatie nakala ya gazeti hili kwa habari za michezo. Haya ni magazeti ambayo tumeweza kukusanyia asubuhi ya leo akiwa na habari kem kem za michezo. Jipatie nakala za magazeti haya kwa habari za undani za michezo. Hii ni Bugene TV, usahau kusubscribe na kulike katika chaneli yetu ili wa kwanza kuweza kupata habari za michezo kila zinapojiri. Tukutakie asubuhi njema. Asante.